Shoga yako nimemkuta.
Salimia wewe.
Dawa ya kuchua. Shoga yako nimemkuta.
Kasafiri. Yupo lakini nahisi kama yuko mitaa hii, ila taarifa ambazo ziko sahihi yule bwana nimeambiwa kasafiri kaelekea kusini.
Kusini. Kwa Madiba nani? South.
Ah, kusini ya Masasi.
Ah, na Ngwanda sijaona.
Ah, Masasi na Likoma hii karibia na Grey Kariakoo.
Labda nikwambie kitu kimoja, nimegundua wewe unanidanganya. Lakini mimi sio kwamba nimesoma sana somo la saikolojia, ila Mungu amenijalia kipawa cha kumgundua mtu anayenidanganya. Wewe baba unanidanganya.
Sasa nitakudanganya vipi wakati mimi nimevaa nguo nyeusi?
Tena nguo nyeusi na uongo ndo mwake, kwa sababu ukivaa mavazi meusi unajihisi kama upo gizani hivi. Unajiachia tani yako kwenye giza. Sasa unajua mambo yanayofanyika gizani bwana. Unadanganya, unafanya matendo maovu kwa sababu unaamini hakuoni mtu. Ila wewe kilichokuharibia uwe weupe kwenye hilo shati. Baba unanidanganya. Sema sasa tofauti ni kwamba unamdanganya mtu sio. Shoga yako hawezi kunidhulumu mimi. Kwa hiyo kwa sababu kwa mtazamo wangu tu nikimuona na upimaji wangu kwa kutumia akili na kufikiria nje ya boksi, naona kabisa anataka kunidhulumu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu yeye hapa katika kijiji hiki kaja. Afu mimi ni mzawa, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesomea hapa, kila kitu changu mpaka masuala ya balee, jando jando mimi nimefanyiwa hapa hapa.
Au kwa hiyo mambo ya kunemwa,
Yaani mimi ni wa hapa hapa, nimenemwa ndio.
mambo ya kuwa mwali, kujifunga kanga shingo na kupakua ufuta,
Nimepakwa ufuta kwenye uso, nimepigwa rubega ile, nimenema.
ukabebwa shingoni.
Labda nikwambie kitu kimoja, kuna huu mziki wanasema jando jando nimejandoliwa polini. Yule mwanamuziki aliyeimba vile mimi alikuwa ananiandikia mimi, kafuatilia rekodi yangu, kafuatilia history na kila kitu, akantungia wimbo, akaingia studio, akaimba mimi ndo jando.
Ah.
Mimi ndo jando mwenyewe. Kwa hiyo mwambie mama, eti mama tena. Kaa na shoga yako mwambie kwamba anachokifanya sio. Kama mimi ningekuwa mtu wa mjini au kijana wa mjini, ningesema kwamba rafiki yako ana like picha huku amezima data.
Data? Data ni nini? Ni sabuni?
Sio sabuni.
Ni nini?
Data ni kama tuseme mtu kachizika, yani mtu tuseme yule kadata, au udata mtu kachelewa kuongea. Au vile vile data ni kama mtama ukidondoka juu ya bati, ile bati likilia chwa kama mvua. Hiyo pia ni data ambayo unaweza ukaichukua ukaweka kwenye freezer, unangoja inatengeneza kitu kama theluji hivi, unaimwagia barabarani, ndio watoto wanakuwa wanavuka bila gari kupiga honi. Inapatikana sana maeneo ya katikati ya bahari. Kuna kitu kinaitwa mnara hivi, ule mnara juu unakuwa kama kitu kama msalaba, wanasema limova.
Ah, limova.
Hiyo ndio data.
Okay. Haya, una shida gani?
Shida yangu mimi ni kabati. Akija shoga yako mwambie makabati hatari. Mimi naitwa Makabati, babangu hatari. Mwambie makabati hatari alikuja kudai haki yake, alikuja kudai amana yake, alikuja kufuatilia haki yake. Na haki ina njia mbili ya kuzisaka. Ikishindikana hivi door to door, kuna mahakama. Ikishindikana mahakama, nafikiri unajua. Nafikiri unajua.
Maandamano.
Nafikiri unaelewa. Mwambie sipendi kumwaga damu. Ndio maana katika bendera ya nchi yetu hakuna alama nyekundu. Sipendi kumwaga damu. Sijawahi kuvaa lebo nyekundu shuleni. Sipendi kumwaga damu. Mwambie shoga yako ninayokuambia. Ongea na shoga yako. Nilikuwepo. Nikija tena hapa nataka nikute kabati tayari. Baada ya nikute kabati unahangaika nayo umsaidie shoga yako, nakuta unahangaika na milango. Kwa hiyo unaonekana unaogopa sana kuvamiwa kuliko kutunza nguo kabatini. Nilikuwepo.
Sasa
Msasani.
ni hivi.